Aliwaeleza wajumbe kuwa hija inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu na itahusisha kutembelea vituo mbalimbali vya hija vikiwemo Nyakijoga, Bukumbi, Kawekamo, Margarita na Kiabakari katika majimbo ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Gharama ya safari malipo yote yafanyike kupitia akaunti ya WAWATA jimbo. Aliwasihi viongozi tutoe hamasa kwenye parokia zetu ili tupate mahujaji wengi. Mwisho wa muhtasari, naomba kuwasilisha.
Asante. Kwa hiyo muhtasari umesomwa na tumeuthibitisha kwa sahihi. Twende peji kwa peji kama kuna mahali pamekosewa neno labda.
Ya majimbo ya kanda ya mashariki limeachwa
Paragrafu peji kwa peji.
Paragrafu ya kwanza.
Ukurasa wa kwanza. Hamna. Ukurasa wa tatu. Hamna. Ukurasa wa nne. Ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili. Wa nne. Ni nane, sio tisa. Nane. Haya. Ukurasa wa tano. Na parokia ngapi Mbagala? 13. Hapa wameweka 10. Nyingine. Makurunza. Parokia ngapi? Wengine. Hakuna. Ngapi? 13. Segerea.
Parokia
Kwa 13. Wengine. Ukurasa wa tano.
Parokia 10. Dekania ya Muha.
Ukurasa wa tisa. Tisa. Wanayo. Wanayo.
Kukamilisha michango yao kupitia taarifa za utekelezaji zilizosomwa na mwenyekiti wa dekania husika, na parokia chache zilizoshindwa kukamilisha mchango kwa wakati ziliahidi kukamilisha mchango huo kabla ya mwaka huu kuisha. WAWATA ilitikia kauli mbiu ya kipaji kichwani, safari madhabahuni kwa kuwasilisha mapaji hayo kwa wingi wa kutosha. Mungu awabariki sana. Katika viwanja vya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, tamasha lilibarikiwa uwepo wa Padre Vista Makubi aliyemwakilisha Baba Askofu Mkuu Padre Kitume kutoka UWAKA na Shinyanga. Kamati ya uratibu jimbo kupitia kamati ndogo ya Bonanza iliratibu na kusimamia vyema mipango na ufanikishaji wa Bonanza 2024 na Mungu awabariki sana kamati ya maandalizi. Tamasha lilifana sana kutokana na mwitikio mzuri wa WAWATA kutoka maeneo yote ya Dar es Salaam. Burudani na michezo mbalimbali ilinogesha na kulifanya Bonanza liwe la aina yake. Wadau wameomba liwe linafanyika kila mwaka. Yatokanayo namba 3 inatokana na ajenda namba 10. Azimio ilikuwa ni ushiriki wa kongamano la Ekaristi Takatifu tarehe 9 mpaka tarehe 15 mwezi wa 9 2024. Kongamano la WAWATA tulipokea jukumu la usimamizi kwa kushirikiana na WAWATA chipukizi na tuliwajibika kikamilifu. Pia tulipokea jukumu la kuuza t-shirt na vitenge na tulisimamia kwa ustadi na tulifanikiwa uuzaji wa vitenge na t-shirt zote zilizokuwa zimeandaliwa. Tulifanikiwa kuwakarimu wageni mbalimbali waliotoka mikoani kwa ajili ya kongamano na wenyeji wa nyumbani pia tuliwakarimu vyema. Nani kama mama? Hongereni sana WAWATA. Yatokanayo namba 4 ilikuwa ni kutokana Ya nchi. Hija ya WAWATA ndani ya nchi ilifanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Mahujaji takriban 70 walifanikiwa kushiriki hija hiyo. Hija ilibarikiwa uwepo wa mkurugenzi wa utume wa mahujaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Vitalis Kasimu na baba mlezi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Dr. Joseph Mosha waliongoza msafara wa mahujaji.
Nayo kama kuna chochote ambacho hatujakitolea taarifa ambayo mna hamu ya kupata taarifa yake, naomba tukumbushane. Ukimya maanake watu ya ajenda wameikubali, wanataka taarifa ya fedha na madeni. Twende kwanza kwenye nani, ajenda inayofuata ni mavuno jimbo 2024.